We nani kwa hivyo umenitrick nikuja hapa asubuhi ili mamangu hiyo time yote ulikuwa wapi?
No, hata sijazungumza mimi.
Kwa hivyo mumekuwa pamoja.
Pamoja wapi?
Mama
Unasikia vile unageuzanga
Kwa hivyo
Ngugi,
story?
mumekuwa pamoja.
mama
Unasikianga vile unageuzanga story?
I knew. Nilijua tu, nilijua.
Eh? We mbona ujieshi mingi saa zingine? Unasikia vile unageuzanga story? Huyu ni kama mtoto wangu. Nitakuwa na yeye wapi? Ndio nakwambianga siku zako zimefika. Ulikuwa unafikiri utajificha mpaka lini?
Huyu Wangugi.
Parade, si ndio?
Unajua ni watu wa Nyeri.
Mhm.
Eh?
Mhm.
Na watu wa Nyeri hawatakangi kusikia.
Mhm.
Kale kangu, sorry, wa Nyeri.
Kale kako.
Ati kale kale kagani tena?
No, unajua no ulimi unatelezanga.
Kuna story unataka kutuambia na utuambii wapi?
Sawa.
Huyu unamuona hapa.
Mhm.
Muulize wakati yoyote. Yaani amekuwa hana mwanaume.
Tulifanya vile tulifanya, tukarudishiwa mali vile inafaa. Mimi kama bibi mzuri, wacha nijieke hiyo category. Nikaona si vyema niende na mali yako, nikakupatia part of your shares zirudi.
Na ukarudishe, ni kweli zilirudi.
Sasa nikuulize, na unaniambia nisikuulize swali ya ujinga. Sasa nikuulize swali ya ujinga. Hizo documents nasikia zimechukuliwa sijui na Shiro. Shiro tena ni nani?
Nani amekwambia story zote? Na nini umekwambia story zangu zote?
Shiro ni nani? Acha kujifanya
Dimpopo si sio mimi.
Wewe ndio Wangugi nakupenda.
mkali. Tena leo umenipenda
No. Mama Ngwash nakupenda.
sana.
Na in fact, kama utafanya pesa yangu venye imefriziwa irudi. Nisalimie. I know, nisalimie.
Sikusalimii sasa.
Kwa hivyo, basi nini?
Sawa.
Nilikwambia.
Wangugi twende, twende, Wangugi, tutoke.
Sawa.
Hebu angalia tu smile tu. Angalia hiyo smile.
Naona.
Inatoka Israel. Smile from Israel. Ai!
Hiyo.
Ngoja nikwambie macho.
Mm.
Macho tu inatoka Afghanistan. Ai! Na tumeno. Angalia tu. German. We naona through. Nikikuangalia hivi naona jua ama mwezi ndani. Nikiangalia nyangalika ingine naona giza, hata nikiingia huko napotelea huko. Unaelewa?
Nakuelewa, nakuelewa.
So mimi ile maneno nilifanyia ule, ai baby. Naweza kufanyia kweli? Ai, siwezi. Let me chum you. Galuno kayuka. Bradinho. My Bradinho de.
Fei huoni kama Fei huoni kama wewe pia utakuja kuwa kinyangarika?
Ai. Nani?
Fei.
Nani tusikosane?
Hatukosani.
Nani tusikosane?
Hatukosani. Nauliza tu.
Si ati tumefika mahali tuanze kusona kumuingilia.
Pole pole.
No, mimi naitwa Dimpopo. Mimi naitwa Dimpopo.
Yeah, I know, I know, I know.
My friend, I can clash you. Kutoka leo. Kutoka lini? Kutoka leo. Nisikie umeshaitaja jina Dimpopo. Unajua nitakufanyia nini? Unajua nitakufanyia nini?
Dimpopo, Dimpopo, Dimpopo. Ona, ona, ona.
Kill you. No. Unajua anijui.
Ah.
Unaniumiza.
Hebu ngoja. Hebu ngoja. Unajua hata sijakugonga. Unajua hata sijatoa kutoka Sugoi. Ya Sugoi ijakuja. Inaitangwa ngumi kutoka Sugoi. Inatokanga Sugoi. Ikikuangukia hii. Nani?
Guys, this is Raf.
Nani Raf?
Sungoje kwanza Dimpopo.
Hebu sikiza.
Mambo na
Hebu sikiza na unisikie vizuri sana. Mimi ile madhara ulinifanya juzi.
sio madharau Dimpopo. I'm just najaribu tu kwa mtrue.
Kanyanya kanawezaje kuja hapa? Alafu unaanza kuanza kusema ati wewe unajua hata sasa hivi unajua.
Yaani imagine ulinishtua mimi pia kwa sababu Dimpopo ulikuwa alia hapa.
Wewe unajua hata nimefriziwa pesa yangu. Ni kweli zimefriziwa.
Ni kweli.
Ni kweli zimefriziwa.
Na mbona sasa usiambie usiweke huyu msichana wazi?
Hapana, nilikuwa nimeficha tu pesa twingine kando. Unaona kuna tu pesa nimeficha kando, tu dogo tu.
1 million hadi unapea oh, ama hiyo ilikuwa ni kitambo.
Hiyo ilikuwa ni kitambo. Mimi hata shinda ni how comes unaweza kuja kunianika hapa kama malenge?
Hapana, Dimpopo, hapana, sio usinichukulie vibaya.
No, unaweza nianikaje kama malenge? So hata leo umeniita uite Kanyanya kakuje.
No. Hapana, mimi hata Kanyanya mimi hata nilishafuta hata namba yake hata.
Sikia Kanyanya, in fact venye nimefanya, sijakwambia. Simu yako, simu ya Kanyanya nimetoa YouTube. Ndio maana onagi YouTube.
Umetoa YouTube kwa simu yake.
Hata saa hii ukipost, hii haezi ona. Kuna vile nimeifanya.
Okay.
Unaelewa?
Mhm.
So hata ukifikia saa hii hata unless uone kwa rafiki yake ama kitu, lakini sana ni si sana nimemweka mbamba ya kwamba sitaki story mingi na marafiki.
Mhm.
Na Dimpopo, mbona unaficha? Nia yako ni gani hapa basi?
Huyu ndio nataka akuwe ndio wa maisha.
Huyu Kanyanya.
Lakini siku niharibia.
Sasa na umerush, mbona ngoja, mbona umerush kwa umeenda kwa Kanyanya na hapa mali zako zijarudi?
Siku niharibia. No, unajua.
Hauoni unajipeleka tu chini mwenyewe?
Hapana, Kanyanya kako na akili kama za Dimpopo.
Akili gani hiyo?
No, kako na akili kama za Dimpopo. Ngoja, ngoja. Relax.
Mhm.
Relax. Kama hapa.
Mm.
Unaona documents sijui zimefanywa nini, nini? Nataka kucheza game.
Mhm. Mhm.
Relax. Relax. Naitwa Dimpopo.
Unataka kucheza siku ile, unataka kucheza game na Kanyanya?
Wacha hata Kanyanya ako ndani, lazima akuwe ndani. Mbona asikuwe ndani? Lazima akuwe ndani. Na tena usikae kama tu na in fact nakwambia ukweli, aki nakwambia hapa hiyo mchanga.
Mm.
Ukikuja kuniingilia siku nyingine, sitawahi kuja kwa studio yako.
Hapana, Dimpopo iko hivyo.
Ai.
Unajua haina haja uchezee hawa wasichana. Hawa wachia wanaume wengine wenye wako serious. Wewe unajua unawabadili.
Juzi usiku nilikwambia nitakuboost kwa hii studio yako, si ndio?
Yeah.
Na nikakwambia nitakupatia 3 million.
Mhm.
Sawa? Si wacha basi nicheze game zangu hapa.
Mhm.
Pesa kwanza zitoke.
Wewe unajua wewe okay, lakini hizo mamilioni wewe unapeana tu wanawake. Sijaona kitu unapea mwanaume.
We niongeleleze mambo mazuri. Ongelea mimi nini? Mazuri. Nikupatie hiyo 3 million.
Sasa
Ai, siulize watu. Mi
na plot yako haijarudi, account zako zijakuwa.
wacha hivyo. Unakumbuka hata tukua kule na kule tulikuwa juu jamani wapi sijui.
Mm.
Nilikwambia nakupatia eka, si ndio?
Mhm.
Asiongeze, wewe niongelee mazuri. Ukiniongeleza mazuri ai, bra, ai, hey, unajua ni popo.
Na sawa, mimi nakuelewa.
Hey.
Na Shiro sasa.
Yes. Achana Shiro. Shiro nimeona. Hiyo ni fisi. Ilikuwa imeficha kucha hivi.
Mhm.
Sasa imetokezea. Wewe unajua documents zangu zote zimeenda. Mimi hata watu wakasikia hivyo, si ni aibu? No, watu wakasikia.
Yeah, ni aibu, ni aibu. Watu tayari walishasikia.
Saa hii, hebu kwanza zima nini?
Hmm?
Si zima ile kamera.
Hapana, achana nao tu.
No, zima kwanza.
Sawa, amezima, amezima.
Umezima DP?
Amezima.
Umezima?
Amezima, amezima.
Sawa, acha tuongee sasa.
Mm.
Pesa yangu
Mhm.
imekamatwa
Mhm.
na banki zote.
Mhm.
Na ule anafanya zikamatwe ni huyu mwanamke.
Shiro ama ehe.
Shiro. Kanyanya kana shida. Ai, Kanyanya nikikambia left ni left, right right, mbele mbele. Ai, akakataka papo eh.
Anakusikia.
Kanyanya ananisikia. Kanyanya ukimwambia mimi in fact juzi nilikwambia Kanyanya unajua nakuanga na damu ya black, akasema ni kweli. Hata niliona juzi. Nikamwambia acha ujinga na wewe. Uliona juzi wapi? Mimi niko na damu ya red mbona si ya black. Ukiambia Kanyanya, Kanyanya unajua mimi naweza pa hapa kwa hewa hivi, vua kama Dimpopo, vua kwa hewa. Anasema in fact nilikuwa nimeona hiyo kwa ndoto. Ananiamini hivyo. Huyo ni Kanyanya. Kanyanya ananiamini hivyo.
Unaona Dimpopo, wewe ni kama umenunua huyu msichana.
Yes. Sikumnunua.
Umenunua love kutoka kwake.
Kununua ni kusema nini?
Si vile alinielezea kwamba first day tu umempea tu 1 million.
Si nilisikia nimempenda. Acha nikuulize, huu ukipenda mtu. In fact fanya hivi eh.
No.
Fanya hivi. Niletee mtu yoyote akae hapo.
Mhm. Mm. Mm.
Nimpatie 2 million. Uone ama hata nipenda.
Okay, na familia yako na unaiprovidea hiyo 2 milioni, hizo mamilioni unapeana una support kwa familia kidogo ama
No. We nilikwambia mimi sinanga familia ingine. Shiro ni kenye tu hapa kunisumbua sumbua na wewe. Ah, zile zingine zilikuwa manyangalika.
achana na Shiro.
Zile zingine zilikuwa manyangalika.
Kabla ya Shiro hao wengine walikuwa nyuma.
Ah, kuna na wengine gani? Wengine gani? Wewe ulisikia wengine gani? Hakuna kitu kama hiyo. Na ile kitu nakwambia, lazima utengeneze jina yangu. Jina ya Dimpopo tengeneza. Tengeneza jina ya Dimpopo.
Hata natengeneza.
Unaona?
Mm.
In fact, leo.
Mm.
Leo.
Mm. Toa tu, toa tu.
No, sikiza.
Mm.
Umbo yako wewe na Kanyanya mnafanana hivi. Hivi tu. Nagusa tu mfuko hivi, ati toa tu, toa tu, toa tu. Kwani wewe na Kanyanya tofauti ni wapi? Sitoi kwanza. Sitoi sasa. Sitoi.
Dimpopo, ingekuwa mwanamke ungeshatoa tayari.
No, unajua nagusa tu mfuko hivi, toa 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 toa. Wewe na Kanyanya mko the same.
So kwa hivyo unajua huyo unajua Kanyanya.
Kanyanya ni kazuri sana.
Mhm.
Kanyanya, in fact ile kitu nataka kwa Kanyanya, na hiyo sijakwambia, na ni vizuri hata Kanyanya kako hapa.
Nataka twende mimi, unajua mi watu wa Murang'a, sisi watu wa Murang'a tunakuanga watu ambao tuna akili. Eh?
Mhm.
Akili.
Ndio nimejua, unajua ndio nimejua juzi unatoka Murang'a.
Yes. Sasa in fact nimeambia Kanyanya hiyo ya kwao.
Mm.
Hai! Hai! Tutavunja rekodi. Kitu ya kwanza hapa Wilson Airport
Mm. Mm.
nimekomboa ndege mbili.
We?
Ngoja hizo ndege kule kwa kina Kanyanya, eh?
Mm.
Hii asubuhi hizo ndege zitapita hapa tu karibu, unaelewa?
Mm.
Hatutakuwa ndani, zinapita tu, zinapita tu, zikipeperusha tu watu, watu tu. Nataka kuacha history. History kwa kina Kanyanya. Zile ulisikia nikisema TX na Range Rover Sports zitakuwa, hiyo ni ukweli.
Mm.
In fact hakuna mtu ataheshimika kama mama yake Kanyanya. In fact najua tu ni venye Kanyanya kaniambi mama yake najua anataka sana kuniona. Hai! Mimi nakwambia umeshaiona mahali unaenda unakaribishwa kama mfalme. Hiyo siku mamake atakuwa ananipigia saluti hivi.
Una. Na si alisema mamake hataki watu wa Murang'a.
Ah, si unajua Kanyanya kananiambia vile kataweka box. Kanyanya ameambia mamake atamgonga pesa fulani.
Mm.
Unaelewa?
Mhm.
Huyo mama tukimgonga pesa fulani.
Mm.
Oh.
Dimpopo, we hauoni kwamba basi hii familia ya Kanyanya itakumaliza pesa? Maana kama mama anapenda pesa hiyo design.
No, si unajua mimi napenda Kanyanya. Mimi napenda Kanyanya, si ndio?
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi Kanyanya ni kangu.
Mhm.
Unaona? Na sikaachili.
Mm. Mhm.
Unaelewa?
Yeah.
Kanyanya simwachili. Tunapelekana bamba tu baba, bamba tu baba na Kanyanya. Then
Mhm.
the more tunatembea na Kanyanya, unaelewa?
Mm.
Mamake atatoka wasimu. Unaona Kanyanya ametoka wasimu na mimi. Kanyanya by the kama tutakuja kukutana na wewe tena na Kanyanya, ambia aenda na make sure ukumbuke hii. Waambie Kanyanya nikikata Dimpopo ameniambia, Dimpopo ameniambia nikimkata hapa hivi atatoa damu ya black. Utasikia venye katasema. Atakuuliza Dimpopo amesema ya black, ni kweli itatoka ya black. Hiyo ndio trust Kanyanya kwa yangu.
Kwa sababu ya
Si, no, si pesa. Ah, si pesa, si pesa.
juu hapo
Na by the way, mbona hujafunga funga hii milango yako kwako?
hapa hivi kuna koka tu hivyo.
Hivyo freestyle.
Karibu mama, ai, hata asante sana. Karibu, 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 karibu. Karibu, karibu, Mama Ngwash. At least
No. No, wacha nielewe hivi.
eh?
Wacha nielewe.
Karibu sana.
Hebu nielewe kitu kimoja hapa.
Habari yako?
Mzuri sana, mzuri sana.
Usinisalimie. We.
Ni nini tunabishana
Cool down.
Si mambo na salamu.
hapa?
Cool down.
No, Raf. Kwa hivyo leo ulikuwa umeniita tena unilete kwa mashida zingine.
Hapana. Cool down. Mimi hata sikujua kama mama, usijali nitakuelezea tu.
No. Huyu mumejua naje naye?
Kwani ni nani?
Wangugi.
Sema.
Huyu mnajua naje? Oh. Kumbe.
Ni nini inaendelea?
Ehe.
Ehe, nini?
Ehe.
Unaona vile unaanza kujitupa tupa hapa ukianza kukimbia maneno. Nakuuliza, siku za mwizi ni 40.
Ehe.
Leo nimekupata.
Kumbe.
Leo nimekupata.
No, unajua no, unajua si lazima mimi naonanga simu yako kila sati nikiangalia simu.
Simu zangu huchukui. Unafikirianga natakanga nini kutoka kwako?
No, kwa nini lazima nichukue simu zako?
Ehe,
Lazima nichukue simu zako.
Dimpopo, ni nini
unafikirianga natakanga nini kutoka kwako?
Wacha story za Madipopo.
kelele ni
We nani kwa hivyo umenitrick nikuja hapa asubuhi.
no, hata sijazungumza mimi.
Ili mamangu hiyo time yote ulikuwa wapi? Kwa hivyo mumekuwa pamoja.
Pamoja wapi?
Mama
Unasikia vile unageuzanga
Kwa hivyo
Ngugi,
story?
mumekuwa pamoja.
Mama
Unasikianga vile unageuzanga story?
I knew. Nilijua tu, nilijua.
We mbona ujiheshimingi saa zingine? Unasikia vile unageuzanga story? Huyu ni kama mtoto wangu. Nitakuwa na yeye wapi? Ndio nakwambianga siku zako zimefika. Ulikuwa unafikiri utajificha mpaka lini? Yes. Ulikuwa unafikiri utajificha mpaka lini? Wacha kujifanya unafikiria.
Dimpopo.
Na tena naumwa,
Nini?
Ah ah ah
Wapi?
nasikia naumwa hapa.
ah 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 ah.
Pretenders are worse than murderers.
Dimpopo, wacha kujifanya.
Wapi?
No, nasikia naumwa.
Wapi?
Ni
Unajua Mama
Wapi?
kweli nilikuwa naumwa.
Ngwash?
Wapi?
Naumwa, nasikia naumwa hapa.
Tulia Dimpopo.
Tulizungumza nikakwambia, wapi?
Kidogo naumwa hapa, naumwa kidogo.
Kaa hapo.
Naumwa kidogo.
Hakuna mahali unaenda.
Hakuna penye unaenda.
Ngoja kwanza nilikuwa nataka nikimbie hospitali kidogo.
Muitishie maji, muitishie maji. Hakuna hospitali.
Utaenda tu baada ya hapa utaenda.
Ay.
Kama kuna mtu
Mama Ngwash
Hiyo stress,
mahali.
unajua nimekuwa nikiuliza
niko na stress mbaya sana, niko na stress, niko na stress.
Ni stress gani? Sasa ndio umeshikwa na stress. Ulikuwa umejifanya bingwa hapa.
Hey.
Eh?
Mama Ngwash, nimekuwa nikimuuliza Dimpopo kuhusu familia yake. Hataki kusikia story.
Hananga familia huyu.
Hataki.
Umeshtuka kuniona?
Kwanza nikimuuliza mbele ya hawa wanawake wake.
Hananga familia.
Hataki.
So Wangugi
Hata ukitaka vizuri, unaweza sema hapo nje wafungie hiyo milango juu huyu namjua.
no, Wangugi imefika mahali mpaka unanichunguza mpaka kwa marafiki zangu.
Oh, so leo uko na marafiki? Si ningetaka unanga marafiki, leo uko na marafiki? Nikuulize tu swali moja tu.
Niulize.
Swali tu moja hivi. Ni nini inakuanga ikikusumbua?
Kwa nini?
One, hauna familia, si ndio? Two, uko na numerous, numerous, numerous biashara gani hiyo?
No, si niko no, ni biashara. Biashara gani?
Wanawake ni biashara siku hizi. Wanawake wamekuwa biashara.
No, ni Mombasa, Tanzania, Uganda, Kampala.
Hapana.
Initially tuongee tu.
No, Uganda.
Unajua
Rafu, ngoja nikwambie, initially tulikuanga South Africa, si ndio? Hiyo ni biashara, anasema ako South Africa. Siku nyingine alikuwa Tanzania, hiyo ni biashara. Siku hizi mara ako Bungoma, mara ako Mombasa, mara ako Uganda. Haeleweki. Eh? Siku hizi hata nasikia kuna vitu zinaitangwa sijui ni NB ama ni
Airbnb.
ama mimi ndio niko mzee, sielewi hizo ni nini.
So hata ushamwambia hiyo maneno tuliongea juzi.
Eh?
Dimpopo, unajua ni better kuwa clean, eh?
Hauna kwako.
No, ubaya wako, yani tumefika hapo.
No,
Hauna kwako.
Seriously?
Dimpopo kuwa
Hiyo nani alikwambia hiyo? So ulimwambia ile maneno tulikuwa tunaongea mambo ya
Nakuuliza tu swali.
no, Dimpopo umeulizwa swali hauna kwako.
three bedroom nimekwambia.
Hauna kwako mzee? Nikuulize tu sasa juu sasa nitakuita mzee sasa.
No, si nani yako?
Juu umenikosea heshima.
Si yule kijana yangu yuko. Alafu no, yule kijana si yako.
One, umenikosea heshima.
Wangugi.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Wangugi. Si Wangugi, Ngugi yuko tu.
Twende pole pole. Twende pole pole.
Ngugi si yako. Alafu
Twende pole pole.
Sasa hizo umekubali kuna kijana.
Ni twende pole pole.
we unajua mimi sina mabibi wengine. Wewe unajua hivyo.
Twende pole pole.
Na unajua hivyo. Sina mtu mwingine.
Twende pole pole. Twende pole pole. Wacha kuwa na pupa. Hauna familia, hauna kwako, unaishi kwa hizi tunyumba sijui tunaitwa nini, tuko na mpaka 4 bedroom. Yaani uache watu wako, mi fine nilitoka nikakuondokea. Uache watu wako.
We ulitoka kwa nini? We ulitoka kwa nini?
Nilitoka kwa sababu ya tabia yako ambayo imeoza. Hujaiona tabia imeoza mtu mzima kama wewe, tabia imeoza.
Then sikia, mwanamke ni kuvumilia kwake.
Kuvumilia.
Kwake.
Nikufe ndio nisemekane ninavumilia.
Ungekufa na nini? Nani alikufa?
Stress. Stress zile umeniekelea wewe.
Mimi hata ndio niko na mingi.
Nyingi gani za kujiekelea?
Mimi hata ndio niko mimi. Mimi hata ndio niko na mingi saa hii.
Yaani ni kama wewe umekuwa stress imekuwa kaa chakula. Leo ukipakuliwa hii, kesho unangojea stress nyingine upakuliwe. Yaani wewe unakaa aje?
No, hiyo miaka yote wewe ulienda wapi? Hiyo miaka yote ulienda wapi?
Ulikuwa unataka niende wapi?
In fact mimi already, eh?
Aya, to cut the story short.
Ngoja, mimi kuna mpango. Mimi niko na mpango.
Mpango ya nini?
Utajua?
Ati nitajua.
Dimpopo, Mama Ngwash amekuwa nawe kwa shida zote zenye umekuwa nazo.
Ah, no. Yes.
Umekuwa shida sijui na mali zimeenda wapi sijui nini.
Na sikatai.
Amekuwa na umekuwa mgonjwa, amekuwa na wewe.
Na sikatai hata ile
Tabia zako ndio ikafanya mpaka mkaseparate, si ndio?
Wangugi, sikia. Huyu Wangugi. Unajua ni watu wa Nyeri.
Mhm.
Eh?
Mhm.
Na watu wa Nyeri hawatakangi kusikia.
Mhm.
Kale kangu, sorry, wa Nyeri.
Ati kale kagani tena?
Kale kako.
No, unajua no, ulimi unatelezanga.
Kuna story unataka kutuambia na utuambii wapi?
Sawa, kale kako.
Ulimi unatelezanga, hiyo ni ulimi. Ni ulimi umeteleza.
Kwani iko kwa lami inatereza inatereza tereza ama kwa matope?
Sikia. No, unajua kuna ulimi unateleza barabara. Una kuteleza kwa ulimi.
Mm.
Sikiza. Wangugi ni wa Nyeri.
Mhm.
Mimi Dimpopo niko na mpango kama mwanaume wa Murang'a.
Mhm.
Na mpango lazima iende kulingana vile mi naona.
Mhm.
Huyu unamuona hapa.
Mhm.
Muulize wakati yoyote. Yaani amekuwa hana mwanaume.
Sasa unajua maybe
Yaani si ati unajua umuulize, kwani nimekuambia unijibu?
okay, sawa.
Si unamuuliza, kwani unanijibu?
Kwani unaogopa kuniuliza?
Sawa.
Si wewe uniulize kama wewe. Mbona unanifuatilishia yeye aniulize? Sikiza, kitu moja nikuambie.
Huyu ile stress nilikuwa nayo mpaka nikaenda hospitalini. Huyu ndiye aliniweka.
Ehe.
Mhm.
Tuanzie hapo.
Unaelewa?
Mhm.
Mimi saa hii.
Mhm.
Lakini sitaki kuongea maneno. Wacha ni. Wewe unajua.
Unasema tu mimi najua maybe sijui Sababu uko na maneno mingi sana.
No, unajua saa hii nimefriziwa pesa yangu yote.
Mhm. Mhm.
Sina nini ama nini.
Mhm.
Unaelewa?
Mm.
Sasa saa hii najaribu kurudishia hivi kila kitu irudi pamoja pamoja. Wewe bado ni kuniletea mashida, kuniletea mashida, kuniletea mashida.
Shida gani nimekuletea?
Si hii ni shida?
Hii ni shida na
Ha, kwani nini?
huyu ndio mwanamke ulifanya naye wedding. Huyu ndio mwanamke, your first wife mwenye uko na
Tulifanya harusi na sikatai. Tulifanya harusi na huyu. Lakini si harusi ilisha.
harusi inaishaga.
Na hiyo marriage ikaisha.
Okay. Chanzo cha hii marriage kuisha si ni wewe?
Oh, nikisema
Akisema nini?
Akisema
tuseme hivi, hata tusiende mbali. Hmm? Juzi nikasikia tena umeanza kuwa mgonjwa mgonjwa. Hata hiyo ndio ilikuwa inanisumbua pale niko.
oh, umenihurumia.
Wewe nakurumia ukiwa na nini?
Oh.
Kwani wewe ni maskini unahurumiwa? Uko mgonjwa.
Hata saa hii bado sisikii nini. Hata saa hii bado.
Unakuanga tu mgonjwa.
Bado hata saa hii.
Hakuna siku kuangi mgonjwa. One nikuulize. Nikurudishe tu nyuma kidogo. Tulifanya vile tulifanya, tukarudishiwa mali vile inafaa. Mimi kama bibi mzuri, wacha nijieke hiyo category. Nikaona si vyema niende na mali yako, nikakupatia part of your shares zirudi.
Na ukarudishe, ni kweli zilirudi.
Sasa nikuulize, na unaniambia nisikuulize swali ya ujinga. Sasa nikuulize swali ya ujinga. Hizo documents nasikia zimechukuliwa sijui na Shiro. Shiro tena ni nani?
Nani amekwambia story zote? Na nini wewe umependa story zangu zote?
Shiro ni nani?
Dimpopo sio mimi, sio mimi,
Acha kujifanya mkali.
Wewe ndio umepata story zangu zote?
sio mimi, sio mimi,
Si mimi nakuuliza, kwani ni
Wewe ndio
sio mimi,
anakuuliza?
umepata story zangu zote?
Eh?
sio mimi, sio mimi. Hata mimi sijui ametoa wapi.
Hiyo story umetoa wapi?
Kwa nini unakuwa worked up? Kumaanisha ni ukweli. Wachana na kijana wa wenyewe.
Usikuwe mkali. Wewe sema tu open up, open up.
Kumaanisha ni ukweli.
Kila kitu iko kwa mtandao.
Si ufunguke tusaidiane. Eh? The last time the same thing happened, tusaidiane, nikusaidie mimi.
Ngoja nifunguke, nifunguke.
Eh?
Funguka tu, mwambie tu this is your wife.
Hmm? Sahi umefriziwa kila kitu. Eh? Sahi kidogo kidogo utaanza kunisumbua, utaanza kusumbua kijana. Juu nakujuanga, si mara ya kwanza, si mara ya pili. Siku hospitali ilibidi tutafute namna tukutoe hospitali. Sasa hii ni kesi nyingine imekuja.
Ngoja nikuulize Wangoge.
Unataka aje wewe?
Tukipanga hiyo pesa yangu itarudi?
Ona sasa vile unajifanyanga kangaroo tu.
No, itarudi. Ndio nakuuliza, ndio nakuuliza. Si unaniambia tupangane, zimefrizwa itarudi?
Aya. On one condition ama two conditions.
Ngoja kidogo. Kuna okay, ngoja kidogo. Na nani hapa tukae kama watu wazima, sawa?
Sawa, sawa, sawa.
Wangoge nakupenda.
Tena leo umenipenda
No. Mama Ngwash nakupenda.
sana.
Na in fact, kama utafanya pesa yangu venye imefriziwa irudi. Nisalimie. No, nisalimie tu.
Sikusalimii sahi.
Nisalimie tu.
After tushaeka tuweke mikakati.
Na in fact wacha niseme kutoka leo. Wacha niseme kutoka leo. Na mimi nafunguka sasa.
Mhm.
Dokumenti zangu zimefriziwa.
Mhm.
Zote pesa yangu.
Mm.
Dokumenti ziko na ule mwanamke amenipeleka kotini. Wangoge kutoka leo. Mama Ngwash,
Yes.
kutoka leo. Hakuna mwanamke mwingine nayependa hii dunia kama wewe. Na officially, kaa hapo kama kasisi.
Mm.
Officially.
Mhm.
Na hapa mbele ya Wangoge, hapa
Mm. Mm.
uko kwangu. Na najua hiyo pesa itarudi, hizo document zitarudi.
Haya.
Shake my hand. Thank you. Wangoge no, nisalimie tu.
Siwezi on conditions. Tuelewane kwanza. One.
Condition gani?
Sikiza tu conditions zenye
Tuache condition,
Sikiza
anapewa.
tuache
condition.
No, sikiza tu unajua
condition, tuache condition. No, Wangoge sikiza.
Kwa nini hutaki kuwa mwaminifu?
No, goja kidogo, goja kidogo, goja kidogo.
On conditions.
Mimi hakuna, in fact next month. Si sasa tuko 20, tuko 20?
24.
Leo tuko 21 or 26.
Year. Leo tuko 30.
Tuko kwani unaona ni stress, niko na stress kwa sababu ya sikia next week.
Stress.
Next week after Easter ikiisha, next week Zanzibar. Zanzibar.
Ya ukweli ya uongo.
Inakwenda Zanzibar.
Alafu utanipea milioni.
Wewe hata sikupatie milioni. Hii pesa ikitokea tu hivi. Ngoja. Hii pesa iachiliwe tu ikuje kwangu. Na uchore mchoro. Na nataka sasa pale uende useme pesa wewe ndio ulikuwa umenikopesha. Hizi document za mashamba, make sure useme wewe Ni wewe ulikuwa umefanya nini? Umezirivi.
Mm.
Unaona, the moment utasema hivyo alafu utoe certificate ya wedding.
Mhm.
Tunaelewa, I think tunaelewa, si ndio? Ukitoa hiyo certificate ya wedding, bas.
Mhm.
In fact, wewe hata sikupatie milioni unasema, ai, do you want the 1 million?
Mm. Mm.
Do you want the 1 million? You want the more, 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 more. Si unafurahia hapo?
Sawa sawa. Rafu, nilikwambia nini?
No, hapana. Ah, no, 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 baby.
Dimpopo,
No, no, baby.
Ngoja mpaka nimekuwa baby. Tulia, tulia.
Baby, baby. Listen.
kuna
Tulia nizungumze.
In fact, nimechange
wacha Mama Ngwash aongee.
Tulia, tulia nizungumze.
Wacha Mama Ngwash aongee.
Tulia nizungumze.
nani?
Tulia.
Mwanaume utatea mwanaume mwingine, si ati unakaa ati ngumu,
Aya basi tulia,
Hapana, mimi siwezi kuwa
unaona?
tulia basi nizungumze.
side yako, siwezi kaa side yake na siko
Eh?
Basi tulia nizungumze.
side yako.
Tulikuwa na yeye hapa juzi.
Yeah.
Nilikwambia nini?
Uliniambia Dimpopo anabuy mapenzi.
Anabaingi mapenzi. Umeona sasa? Kwa sababu amesikia tu the word is nitamsaidia tufanye hizi vitu mikakati ziishe.
Ah, ah, ah.
Umeanza sikia ameanza sasa na nitakupatia, nitakufanyia, ni wewe tu.
No.
Aya, Shiro sijui ni Shiko.
Hakuna shiru.
Haya, kuna haka kengine kanyanya, kanaitwa hivyo, katomato hako.
Nani, kuna mtu kama huyo?
Eh?
Kuna mtu kama hiyo?
Ah?
Kwa hivyo
Ah, ah, Dimpopo hapana, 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 Dimpopo, Dimpopo, hapana, sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo,
Nonsense.
Unaona vile wewe ni mtu mzima na utumie
sio hivyo,
Nonsense.
akili.
sio hivyo. Ah, sio mimi, sio mimi, sio.
Yaani imekuwa mpaka Kanyanya umekuja kuleta story za Kanyanya.
Ah, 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 sio mimi, sio mimi.
Tulia.
Ameona, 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 sio mimi.
Tulia, tulia, tulia. Mbona unakuwa mkali?
Yaani mpaka unaleta story za Kanyanya hapa.
The truth hurts.
Sio mimi.
The truth hurts.
Sikiza chenye anakwambia.
The truth hurts.
Amekwambia ukweli.
Ukweli inauma.
Ah ah. Okay.
Ukweli inauma.
Wangu kaa chini, Wangu kaa chini.
Sema tu ukweli.
Utapigana tena?
Sipigani.
Kama sivyo mimi natoka hivi.
Ah ah, usikae, usitoke.
Si unataka kusaidiwa?
Usitoke. Yes, mimi nataka hii
Tumalize hiyo story.
Sawa, sema.
pesa yangu irudi. Na hizi ploti zangu zirudi. Na kuja pande kwanza.
Sasa unanikaribia ndio?
Kaa pande. No, no, no.
Ndio unirukie vile unamrukia.
No, no, no. Ah, no, no, sikuruki. Wanguge. Wanguge unasikie. Hapa mi kama Dimpopo. Eh? No, na tuelewane vizuri. Mimi hapa you are the first lady. Officially kutoka leo. No, kutoka leo.
Mwambie tu ukweli tu, si ah ah.
Eh, ni ukweli, si ndio? Ni ukweli. Ni ukweli. First lady. Unasikia mpaka hata Rafa anajua ni ukweli.
Mimi sijakuwa side yako Dimpopo.
No, ndio. First lady. Hii pesa kwa sababu ni mamilioni kadhaa zirudi.
Tufanye hivi.
Hizi zinaitwaje? Document za mashamba zirudi.
Mm. Mm. Mm.
Na in fact zikirudi utakuwa no Masai hapa unajua ni ofisi na tumekuja. Asanti. Asanti. Ni venye hii mlango iko imefungwa. Ni asanti. Bye. Thank you sir. Sasa what I'm saying.
Ehe. Unajua Dimpopo, shida ni moja. Acha tu niongee kidogo. Wewe kila uko na mdomo ile ya ku sweet talk women. This is your wife. Kumbuka anakujua nje ndani. Huwezi msweet talk, huwezi mdanganya, anajua kila kitu. So it's better useme ukweli. Kuna msichana alikuwa hapa anaitwa Kanyanya. Aliona everything. Na ni nini nini?
Sasa acha nikuulize, hii ofisi yako si hata mtu ufunga. Unaona mpaka Masai anakuja na kazi yake ni kuchunga.
Ni sawa, ni vile iko ananileteaga sasa nimweke.
Yeye kazi yake ni kuchunga kule chini. No, ni kuchunga hapo mlango, anafaa achunge mlango, lakini kwani anakuletea mpaka funguo? Si angeona mko na wageni then ya nini?
Haina shida.
Unaelewa?
Ni sawa, ni sawa, poleni, poleni kwa hiyo.
Wangu ni sawa, Wangugi. This document.
Mhm.
This document.
Mhm.
Na hii pesa wacha irudi kwa mikono yangu.
Mhm. Mhm.
Na in fact let me think. Nimefikiria kitu kingine. Nusu ya mashamba yote inakuja kwa jina yako.
Mhm. Mm.
That's a deal?
Deal mna make tu na yeye.
Yeah.
Haya, tufanye hivi.
Aya, ile pesa ikikuja nitaambia manager wa bank. Eh? Nitaambia manager wa bank I make sure jina yako kwa hiyo pesa yangu, hata jina yako iko wapi? Iko pale.
Mhm. Mhm.
Si jina yangu peke yangu.
Mhm.
That's a deal. Si ndio?
Sawa sawa.
Hiyo ni deal.
Deals are easy to be spoken and easy to be broken. Tufanye hivi. Tutafute tu siku vizuri, niite lawyer wangu, wewe ukuje na lawyer wako. Tutafute tu siku, tukae chini, tuidraft. Eh?
Na nani?
Na ipigwe
Na roho wangu ama wako?
na lawyer, na ipigwe wangu na wako, na ipigwe muhuri. Na tukifanya hivyo, hizo mambo zingine zote tutafanya.
Pesa itarudi.
Pesa itarudi.
In fact, unajua hakuna haja tukae hapa sana.
Let's do this, Wangugi.
Mm.
Nimefikiria kitu moja.
Mhm.
Hapa kwa Raf tusikae sana.
Mm.
Twende nikakununulie kuku kienyeji. No, si wewe.
Sawa.
Naongea mambo ya Wangugi.
Sawa, sawa.
Twende nikakununulie kuku kienyeji.
Yaani nimefika hapo.
Kwa hiyo maneno no, kwa hiyo maneno umesema.
Nimefika yani mpaka naanza kubembelezwa na kuku sasa.
Si kupembeleza.
Mm.
Yaani ile kusema pole.
Mm.
Kwa nini usiende nyumbani uone watoto wako?
Nani? Sasa ni maswali mengine unaweza kuleta hapa. Sasa ile mimi nataka kusikiza na hapa. Sasa ile mimi nataka kwangu kurudi. Wewe sasa ndio, eh? Maswali tu ya kuniharibia tu, Wangugi.
Nimeacha, sawa.
Fanya hivi tutoke.
Mnunulie kuku.
Wacha tukanunue kuku, wewe wacha na studio zako. In fact hata sitaki na usiniite hapa kwako tena. Wangugi, asante kwa hata kukuja leo. Twende. Wangugi, twende. Twende tu. Twende Wangugi.
Lakini Mama Ngwash,
Yaani unaona wewe, yani huyu mtu
No, Wangugi, twende.
think
nilikueleza.
Wangugi, Wangugi,
uliniambia.
Nilikueleza.
Wangugi nakupenda yangu yote.
Lakini wewe fikiria tu vizuri, usirush.
No, Wangugi. Usilasi nini? Usilasi nini?
Sawa.
Nilikwambia.
Wangugi, twende.
Sawa.
Twende Wangugi. Tutoke. Hiyo ma studio, no, weka na studio zako.
Dimpopo.
Ngo. Mdomo, mdomo.
Sawa, nimeacha.
Mdomo kama mwanamke. Nonsense. Wangugi, twende. Toka.
We. Okay guys. Sijui nitasemaje, but thank you so much for watching. Wacha nitafuatilia nijue kama Mama Ngwash atakubaliana na mambo na Dimpopo ama itakuwaje. Thank you so much.